Previously.
Sijisikii vizuri kwa sababu tunaishi katika mazingira magumu kama wenyewe mlivyoona, na tuko familia kubwa, watoto ni wengi, vyumba hivyo ni vidogo kama ambavyo mlivyoona wenyewe. Kwa hiyo nitafarijika sana kama mtatusaidia.
Asubuhi na mapema, Irene alitembelea nyumba ambazo producer alizichagua. Hali aliyoikuta Irene kwenye nyumba hizo ilikuwa ni tofauti na alivyofikiria. Aliguswa na hadithi kali, akashindwa kujizuia na kujikuta akidondosha machozi.
Jamani, hapa niko Mwananyamala kama unavyoona. Nyumba hii ukiangalia kwa nje unaweza ukaishi, si huyu mtu anaishi kwenye mazingira mazuri angalau kidogo.
Safari haikuishia hapo. Irene alianza safari nyingine. Huko nako ilimbidi avue hadi viatu. Nia ni kufanikisha dhumuni lake. Hapa ni kwa Mama Muhenga. Kuna yapi?
Hapa tulipo tupo kwa Mama Mwenga. Mama huyu mwenye familia ya watoto watatu alibahatika kuzaa watoto watatu ndani ya ndoa. Kwa bahati mbaya mume wake alifariki bado yuko kwenye ndoa.
Oh, bibi. Basi.
Paradise, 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 paradise. How I wish you could make my life like paradise, paradise. Paradise, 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 paradise.
Jina ni Irene Uwoya, kipindi ni Paradise. Paradise kama unavyojua, Paradise ni peponi. Safari hii imehamia kwenye nyumba. Nyumba ambayo wewe unaweza ukaishi ukawa comfortable, ukajisikia uko huru. Lakini ukiangalia watu wengi sana wanaishi kwenye mazingira mabovu kama nilivyokuambia, na wanahitaji wawe na sehemu ambayo wanaweza kaite nyumbani.
Crew nzima ya Paradise walielekea katika nyumba hizo wakiongozana na mtaalamu wa ujenzi. Fundi alikagua chumba baada ya chumba na kuangalia jinsi ya kuweza kufanya marekebisho kwenye nyumba hizo.
Sababu kubwa za kuchagua nyumba hii ya kwanza ni mama ambaye mjane, alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na watoto watatu, kwa muda mfupi ilitokea vifo vya papo kwa papo. Alianza kufiwa mtoto wake wa kwanza na mumewe. Baada ya kufiwa na mumewe, kilichotokea ndani ya siku tatu akafariki baba mtu. Kwa hiyo sasa tatizo kubwa lilikuja kutokea upande wa kule mwanamke, wakaja akamnyang'anya kila kitu. Ikabidi sasa yule mwanamke aje kukaa na watoto zake watatu hapa ndani ya hii nyumba. Katika siku hizo hizo kabla 40 kufika, mtoto wake wa kike mwingine alifariki, akamwachia watoto watatu ambao wameathirika. Kwa hiyo kwa wingi wa watu waliokuwa humo ndani na kwa stori yake ambayo mimi kama producer ilinigusa, nikataka nianze na nyumba hii.
Sawa sawa,
Unaiona hivi vizuri inaridhisha nini, lakini mazingira ya ndani sio mazuri.
labda tungepita ndani tuangalie.
Sawa.
Yeah. Bibi, shikamoo.
Marahaba bwana, salama.
Salama bibi.
Habari za kazi?
Safi safi.
Kila habari gani?
Okay.
Kama unavyoona nyumba yenyewe iko hivi.
Okay. Kwa hiyo ina maana nyumba yetu hii sasa tutakufanya hapa ili kumsaidia bibi hapa aweze kuishi vizuri, labda tungegonga gonga huu ukuta, tuweke plasta, tumrekebishie mama bibi ceiling vizuri kabisa, ili aweze at least tukifanya kazi yake bibi aweze kuishi vizuri. Sawa. Nadhani sehemu nyingine ambayo tumsaidie bibi. Yeah.
Au huku chumbani labda.
Naona kama hii bati hili nataka kushuka. Kwa hiyo yani hapo upepo mkubwa pia vile ukiwa unapiga lenyewe linakuwa linatikisika. Kwa hiyo time yote muda wote linaweza likaanguka.
Sawa sawa, kweli ni hatari sana.
Umeona?
Yeah.
Haya, njoo muone huku ndani.
Yeah.
Muonekano wa nje na wa ndani ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, ni kweli.
Yaani ni tofauti kabisa. Tanzania naishi katika mazingira kama haya unavyoona. Kwamba analala ametoka katika shughuli zake anakuja kwenye mashaka. Analala hapa.
Ni kweli kabisa.
Ni mtu kama huyu ni mwepesi sana kupoteza matumaini hata kufanya chochote kile.
Ni kweli. Inabidi tufanye jinsi ambayo tunaweza tukawasaidia hawa watu ili na wenyewe waweze kuhisi wanaishi sehemu.
Na hata umeona
Ya, imeshaachia hiyo. Sasa na maana hapa
imeshaachia, alafu maji yanapita kwenye bati.
inabidi yote tuitoe bati na yeye tufanye marekebisho sehemu zote. Yeah. Tupate vipimo vya hapa ndani ili tuweze kujua kwamba gypsum inatakiwa pisi ngapi, tuweze kujua pia na rangi itachukua ndo kiasi gani, lita ngapi za rangi, tuweze kupata kipimo. Basi hapa.
Hii ni fursa kubwa wewe ulikuwa na kampuni. Unaweza ukaja ukatusaidia rangi, unaweza ukaja ukatusaidia mapaa huko juu. Ni fursa na wewe pia kutangaza biashara yako na kuwasaidia Watanzania kwa pamoja. Naomba mjitokeze Watanzania wenzetu.
Tumaini kwenye kiu na njaa, matone ya furaha yananipa mwangaza, kitambaa kwenye chozi, paradise ni zaidi ya faraja.
Paradise, paradise, how I wish you could make my life like paradise, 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 how I wish you could make my life like paradise, paradise.
Kwa hiyo chumba hiki tutakuwa na marekebisho ya gypsum. Hapa tutatoa hii ceiling, tutatoa hizi blundering, pia tutarudishia bati juu ili bibi aweze kuishi vizuri. Yeah.
Na kama unavyoona Mtanzania, mazingira ya humu ndani, ukiwa na vitu vyako vya ndani kwamba unajisikia kutoa. Unajua kuna wengine kila baada ya miezi fulani wenyewe wanaamua kubadilisha vyombo. Sisi tunapokea vyombo na tunaleta katika mazingira. Wewe unavyoviona kwamba unataka kubadilisha, sisi tutakupokea, tutakutengeneza vizuri, kisha tutawaletea.
Paradise, paradise, how I wish you could make my life like paradise, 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 how I wish you could make my life like paradise, paradise.
Kwa hapa mahitaji yetu tunahitaji, tutatakiwa tuweke mbao hapa kenchi, tuweke nguzo hapa kwa ajili ya kuzuia hii bati isiweze kusidondoke, na pia kumrekebishia bibi bati zake.
Na kama unavyoona, hiki ni chumba.
Okay.
Hii ni ya kufundishia watoto.
Yeah.
Nadhani sijui unaiona, ni kama ubao huu.
Yes. Yeah.
Lakini kwa kuwa hawana pesa ya kununulia mlango, kilichofuata ndio wanatumia kama mlango.
Tumetumia kama mlango.
Hebu angalia usalama wa Mtanzania jinsi unavyoishi. Na hiki ni chumba pia. Kwa kuwa hawana pesa ya kumalizia kujenga, basi wameamua kufanya store.
Ndio.
Wanaweka mizigo yao tu.
Kwa natakiwa turekebishe hapa, pia turekebishe.
Na
Kwa tuchukue kipimo cha mlango ili tuweze kupata jukumu ni kwa hapa ndani na penyewe panapoonekana natakiwa tutafanya marekebisho kwa ajili ya hii ceiling hapa ndani. Maji yanaingia, kwani bati juu lazima tuliangalie tuweze kubadilishwe, na chumba pia kipigwe rangi.
Kwa tumalizie na hii sehemu ya sebuleni, tupate kipimo cha hapa. Wewe ndo unasaidia hapa pale. Kwa kazi ya hapa tutakayofanya, tutarekebisha hii rangi, piga rangi hapa, sawa. Na hii kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba lazima tabii tuiondoe ukuta. Kama unavyosema budget kweli imebana, lakini na sisi pia tutajiangalia ili tuweze kusaidiana ili tuweze kufanya hii kazi.
Tumemaliza.
Yes, labda tumalizie sehemu ya nje hapa.
Nje.
Ni nadhani hapa ni kufanya skimming, tunafanya tu skimming, tuna skim, kisha skim then tunafanya painting. Labda na hii sehemu ya mbele tu hapa kuirekebisha
Ipatikane engo nzuri.
maeneo kama yale pale, so bati zimetoboka zile, inabidi hapo turekebishe hiyo. Sawa?
Kwa mantiki hiyo sasa, kuanzia bati za ndani mpaka huku zote zibadilishwe, ina maana tunatoa bati nzima.
Yes, lazima ziwekwe bati nzima tubadilishe. Lakini tujaribu kuangalia zile ambazo zitakuwa ni nzima nzima tutazirudishia, lakini zile ambazo ni mbovu tutajaribu hizo tutabidi tuziondoe.
Budget.
Paradise, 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 paradise. How I wish you could make my life like paradise, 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 paradise. How I wish you could make my life like paradise, paradise. Paradise, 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 paradise.
Kweli watu wanapata shida sana.
Kama unavyoiona, hiki ni chumba kimoja tu ambaye anaishi mama mjane mwenye watoto zake watatu. Na hili ndo lilikuwa jiko.
Okay.
Hapa ni jiko. Sema kwa kutokuwa na uwezo wa kumalizia imeanguka.
Na hawawezi tena wenyewe kuirenew.
Odi.
Karibu. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo za hapa.
Salama.
Shikamoo mama.
Marahaba za kazi.
Salama.
Huyu ni fundi wangu. Tulivyokuja kuongea kama siku ile, kwa hiyo sasa hapa tumekuja kwa ajili ya kupima kujua ni kitu gani kinachohitajika katika hapa.
Sawa.
Okay, asante mama. Tatizo hapa zaidi ni nini katika labda nyumba?
Zaidi ni chumba hiki, chumba kimoja na chumba kimoja na watoto nao watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Kwa hiyo
Sawa, yani sehemu gani ukitaka labda tuirekebishe, tuiangalie, labda tungepita tuangalie.
nilikuwa naomba tu
Asante.
Ona, Mtanzania huyu ambaye jiko hana, chumba kimoja inambidi apikie humu humu ndani.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa?
Na hii ni hatari kweli, carbon monoxide.
Hii ni tatizo tayari kweli kabisa. Kwa sasa sijui upime then tujue tunafanyaje.
Okay. Tumsaidieje? Basi ngoja tuchukue vipimo tuangalie kama hapa kama tutaweza kumsaidia kubadilisha bati. Unaona bati zimeoza zile. Pale mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, au sio mama? Maji yanaingia.
Labda na kupandisha
Ni kupandisha haba kidogo hii paa, labda kama utamwekea ceiling kwa sababu ni chumba kimoja, Tutaangalia jinsi tutakavyoweza kujibana bana tuweze kumsaidia. Na kuta pia hapa ni kurudishia tu hapo plasta kidogo na rangi. Tumpigie rangi at least mama naye aweze kuishi sehemu nzuri. Labda tuchukue vipimo ili tuweze kujua kwamba patakaje kaaje.
Paradise, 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 paradise. How I wish you could make my life like paradise, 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 paradise. How I wish you could make my life like paradise, paradise.
Tumaini kwenye kiu na njaa, matone ya furaha yananipa mwangaza. Kitambaa kwenye chozi, paradise ni zaidi ya faraja.
Paradise, paradise, how I wish you could make my life like paradise, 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 how I wish you could make my life like paradise, paradise.
Baada ya fundi kupiga mahesabu, Irene na timu yake walichagua nyumba ya kwanza ya kuanza nayo, ambayo ilikuwa ni nyumba ya Bi Zainabu Saidi. Hii iliwapelekea kuihamisha familia ya Bi Zainabu Saidi na kuipeleka katika makazi ya muda hotelini ili kutoa nafasi ya kufanyika marekebisho katika nyumba hiyo. Na pia walipata nafasi ya kubadilishana mawazo. Lakini pia tumsikilize mwenyeji wetu, meneja wa hoteli hii.
Mimi naitwa George Mose, General Manager Valentino Royal Hotel. Valentino Royal Hotel pamoja na mimi kama manager yao tumeguswa na kipindi cha Irene Uwoya, na baada ya kuona ile kazi ngumu ambayo mnafanya na kujitolea hurumia wale ambao wanaweza kuwa wanaishi kwa mazingira mabaya na wakawatengenezea vyumba vyao. Sisi pia kama hoteli tumeamua kujiunga nanyi na tufanye kazi pamoja, ambapo kama unaweza kuwa na watu ambao na shida, ambapo nyumba zao zinaweza kuwa zinatengenezwa kama vile sisi pia tunakuwa ni part of hiyo team ya kusaidia. Tuna ofa, baadhi ya ofa yetu ambao tunaweza kuwapata, tunaweza kwa wakati ambao mnawatengeza nyumba zao na tuko free, tunawapatia ofa, unaweza kuwaleta. Tutakuwa tuna sponsor zetu kwa kipindi na muda ambao utakuwa una kazi kama hizo.
Paradise, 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 paradise. How I wish you could make my life like paradise, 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 paradise. How I wish you could make my life like paradise, paradise.
Tumaini kwenye kiu na njaa, matone ya furaha yananipa mwangaza. Kitambaa kwenye chozi, Paradise ni zaidi ya faraja.
Paradise, paradise, how I wish you could make my life like paradise, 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 how I wish you could make my life like paradise, paradise.
Bibi, vipi?
Mm. Nipo
Toka umekuja hapo unajisikiaje?
najisikia raha.
Na ukiangalia ukiwa nyumbani unapenda labda, mfano labda mimi nikiwa nyumbani napenda kuangalia TV, napenda kupika, napenda kufanya hiki, kufanya kile. Lakini sijui kwa upande wako ukiwa nyumbani unapenda pia kufanya vitu kama hivyo.
Yaani zaidi ya hapo mpaka hawa watoto wananisema.
Sasa
Sipendi kukaa chini hata robo, ila kazi zile za nguvu zaidi zile ndo sina. Nilikuwa na tembeza tembeza iskrimu, natengeza juisi, friji imekufa, sina uwezo. Kila kitu mule ndani kama ulivyoona.
na kuna tofauti gani toka umekuja hapa? Kwa sababu hapo ulikuwa hufanyi chochote, si ndio? Ulikuwa unakaa tu nini? Unaona kuna tofauti yote au kuna kitu umepungukiwa?
Tofauti nayoiona, naona kama hivi nimekaa tu hivi nachoka, mwili wangu unachoka kabisa, yani kila saa napenda kama nasinzia vile, kwa sababu hakuna kazi unayoifanya.
Unayofanya. Lakini umeenjoy.
Lakini nimeenjoy alhamdulillah, huduma zao nzuri, wametupokea vizuri, nashukuru.
Huduma zao nzuri. Okay. Chakula vipi?
Chakula safi, tunakula masaa 24, maanake mpaka tunasema.
Sawa sawa. Na anti we vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwa kweli, kwanza tumefurahi sana kuja sehemu kama hii, enjoy na watoto. Kwa kweli hoteli nzuri, malazi sehemu nzuri, huduma zao nzuri, chakula kizuri. Kwa kweli tunakushukuru sana, shukuru sana. Na kipindi cha Paradise kwa kweli pia tunashukuru. Sababu kama vile umefika nyumbani, ile hali pale uliiona, japo Watanzania wenzetu kwa kweli wanaweza waamini au wasiamini, lakini mpaka hatua hii sasa hivi iliyofikia, wakituona na sisi jinsi vile tulivyoelekea, tumetoka pale nyumbani na ujenzi unaendelea, tumeletwa hotelini kama hapa na watoto na familia. Kwa kweli nashukuru sana, nimefurahiwa sana.
Kutoa hivyo unafanya kazi gani katika maisha yako ya kawaida?
Mimi kusema kweli, na mimi pia nilikuwa na mume, lakini bahati mbaya mume wangu alifariki, kwa hiyo nikarudi nyumbani, nipo na bibi mkubwa pale nyumbani. Na kama pale ulipokuja pale nyumbani uliona pale nje kuna kibanda, nilipata mdhamini akanipa yale mabati, lakini mpaka sasa hivi yani bado sijafanikisha yani msingi ule wa kuanzia ile biashara. Kwa pale nimebuni nilikuwa nataka nipike chakula angalau hata na mimi niweze kusaidiana na bibi mkubwa na watoto yatima ambao tuliachiwa na marehemu mdogo wangu.
Kwa maana hiyo nani tuseme ulikuwa unatarajia kupika chakula kama kufanya biashara ya chakula, si ndio?
Biashara tu ndogo ndogo chakula.
Okay. Na unasema tatizo ni mtaji.
Tatizo ni mtaji ndio unasumbua kidogo kutokana na familia kama vile ulivyotuona familia yetu ilivyo.
Sawa sawa. Na unadhani biashara ya chakula inalipa?
Kwa kweli inalipa. Inalipa endapo nikipika tu chakula kizuri, wateja wanaweza wakajitokeza. Itatusaidia na kidogo watoto shule.
Mbona mimi kuangalia naona kama una kipaji cha kuigiza hivi?
Afadhali mchukue wewe, mimi nakupa wako tu, mimi nakupa tu
Eh? Umeona bibi eh? Mimi naona una kipaji cha kuigiza bwana.
Kwa kweli bado sijaelekea huko.
bure.
Kweli eh? Ah, mimi lazima eh.
Lakini kama unaniona na kipaji, nitajaribu.
Ah, lazima ujaribu, lazima tukuweke kwenye movie.
Sawa, umeingia
Sawa, nitajaribu, nitashukuru.
kaingia huyo.
Ah, okay. Wewe binafsi una watoto wangapi?
Mimi binafsi na watoto wanne.
Wanne. Wanasoma?
Wanaosoma wamebaki wawili, kuna mmoja yuko form 4 na mwingine yuko darasa la 6.
Kwa nini hao wengine hawasomi au bado wadogo?
Hao wakubwa. Baada ya kufariki marehemu mume wangu, walichukuliwa kwa kweli kwenye familia yao.
Ah, okay.
Wako Zanzibar.
Na ulikuwa unaomba nini kutokana na hali yako na biashara yako? Ulikuwa unaomba tukusaidie nini apart from kutoa nyumba? Kwamba sawa tumeweza kuirekebisha, kuweka mazingira mazuri kidogo, lakini hatuwezi tukawacha hivyo hivyo kwa sababu maisha pia ni magumu sana. Ili kuendelea kuiendeleza ile nyumba ikae kwenye hali ya usalama na amani, lazima uwe na kitu ambacho kinakuingizia hela. Na unasema ulikuwa unapenda biashara ya chakula na mtaji ndio umekwama. Sasa ulikuwa unaomba nini?
Kwa kweli mimi nilikuwa naomba tu nisaidiwe pesa ili nipate kufungua ile sehemu nifanye biashara.
Mi nimeelewa, nahisi unahitaji msaada ya like kufunguliwa biashara, ufanye kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia hela ili uendelee kufanya mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Dunia sasa hivi hauwezi kuinani bila kufanya kazi, na hata hiyo nyumba pamoja na kutengeneza itakuwa kazi bure, kwa sababu itarudi kule kule, lakini ukiwa unafanya kazi mwenyewe utakuwa unaona hapa pamebadilika, uparekebishe tena hivyo hivyo hivyo, si unajua eh?
Kweli. Sawa. Sawa.
Eh. Kwa hiyo mi nadhani hilo swala tutalishughulikia, tutaona jinsi gani tunaweza tukakusaidia ili upate mtaji wa kufanya biashara yako.
Asante sana, nitashukuru.
Na ukipewa nafasi ya kuchagua msanii gani ambao unatamani sana kuonana naye, labda mimi natamani sana siku moja nionane na fulani, msanii gani ambaye unatamani sana kuonana naye, hujawahi kupata nafasi ya kuonana naye?
Kwa kweli msanii wa kwanza ambaye nashukuru Mungu nimebahatika pia kumuona, Queen Darleen.
Queen Darleen.
Maanake nilikuwa naona tu nyimbo zake.
Okay, sawa sawa.
Na msanii wa pili ambaye nadhani mlengwa mwenyewe
Mm. Mm-hmm.
Irene.
Ah!
Nilikuwa naona movie zake lakini sijamuona, yani kukaa naye live kama hivi.
Ehe.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Kwa hiyo unatetemeka.
Yaani kwanza ile siku ya kwanza unakuja nyumbani, ulijua hii nyumba ilivyo hivi kweli Irene anaweza akaingia humu ndani.
Kaingia humo
Jamani.
Lakini kwa kweli ni mtu mmoja jamani, yupo simple wa Tanzania. Hana matatizo kwa kweli.
sana
Mtu mwenye roho nzuri, kilichobaki wa Tanzania tumuombee dua, aendelee kuwa na moyo kama huo. Na ishara Mwenyezi Mungu atakujalia kila la heri.
kwa wote, kwa watu.
Kabisa, amen. Na we bibi,
Mimi tena hata sisemi, sisemi kabisa, kwa sababu hapa naona kama nimelala naota, yaani jinsi ulivyokaa huko rohoni mpaka tumboni, sina la kusema, ataisema Mwenyezi Mungu, na inshallah taala makusuda wote Mwenyezi Mungu itawarudia wenyewe, na Mwenyezi Mungu kiwe kipindi kiende mbele mpaka watu washangae.
wewe ndo hata usemi. Amen. Inshallah.
Mimi nakuombea dua vile.
Haya watoto, niambieni mnajisikiaje kwanza?
Tunajisikia vizuri.
Mnajisikia vizuri?
Eh, ndio.
Mmeenjoy? Hoteli mmeionaje?
Hoteli tumeona nzuri,
Kitu gani ambacho kiko tofauti na nyumbani?
vitu vingi.
Nini? Lifti. Kwa nini lifti?
Nyumbani hamna.
Umeshawahi kupanda lifti? Hujawahi. Ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo ulijisikiaje ulipopanda lifti? Ukuogopa? Uliogopa? Na wewe?
Mimi kama mimi binafsi sijawahi kupanda lifti.
Hujawahi kupanda lifti?
Eh, tangu nizaliwe, yaani ndo kwanza jana na leo nimepanda lifti basi.
Mhm. Kwa hiyo unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Right, eh?
Mm.
Hoteli vipi, chakula chao umekipenda?
Chakula chao kizuri nimekipenda.
Na tofauti iko wapi hapa na nyumbani?
Tofauti na nyumbani, yani mazingira ya hapa na ya nyumbani yako tofauti.
Nini tofauti?
Tofauti hapa yani, kwanza kuku hatujawahi kula kuku kwanza.
We mtoto haujawahi kula kuku
Eh? Eh, hatujawahi kula kuku mpaka sikukuu.
kweli?
Eh, ndio hivyo. Tumeenjoy.
Paradise, paradise,
Najua unatamani sana kuendelea kuwepo na mimi, lakini ukiangalia muda umenitupa mkono. Usikose kuangalia kipindi cha Paradise kila siku ya Jumanne saa 3:30 hapa hapa Clouds TV. Ciao.
paradise, paradise. How I wish you could make my life